Na watu hatupoi kabisa. Dvoice tayari yuko penzini. Hizi ndio taarifa ambazo tunazo mpaka sasa hivi. As you know, pia kuna watu wanaamini mziki wa WCB mara nyingi bila kuwa na kiki ya wanawake wanasema huwa kama hauendi hivi. So mimi sijajua kama ni kweli, lakini hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. So Dvoice bana ametambulishwa, ana siku moja tangu ametambulishwa na tayari skendo zake yeye na mwanamke ambaye anadaiwa kuwa penzini this time around ziko hadharani. Kila kitu utakifahamu kutokea hapa hapa Hot Chamber. Mimi nikujuze tu na nikurahisishie. Una nafasi ya kuniandikia chochote ambacho utakuwa nacho kupitia press ya maoni hapo down imeandikwa comment, click, then tutakuwa tunaenda sawa tu. Unaweza kuniandikia vile ambavyo uona feel. Niambie tu binamu, mimi niko na 1 2 3 4. Mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber bandugu, na vitu ndivyo vinakwenda kama ifuatavyo, si ndio eh? Maybe hii kwako ni ngeni kidogo na haukutegemea kuiona, labda ulikuwa unampa muda kidogo Dvoice, lakini ni kama mapema kuanza kuzisikia hizi story. Kwenye maisha nafikiri ya wasanii wa WCB, msanii ambaye kidogo ilikuwa ali take time kidogo kuweka public mahusiano yake ni Lava Lava, lakini hawa wengine bana, imekuwa changamoto. Na mwanayetu pia nafikiri la Rich Mavoko, yeye pia alikuwa sio mtu sana wa hizi mbanga, lakini Rich Mavoko moja kati ya skendo yake kwa iko trend ya mahusiano ni ya kwake yeye pamoja na bidada wa kuitwa Lulu Diva. Nafikiri hiyo ndio imewahi kuwa trending story ya mahusiano ya Rich Mavoko. Sio mtu wa kuweka pia public relationship zake, si ndio? Wewe utakubaliana na mimi, ni ngumu sana kuelewa mahusiano ya Richard Mavoko. So hawa ni wasanii ambao wamepita WCB, lakini at least ilikuwa sio rahisi kufahamu wanamdate nani na vitu kama hizo hapo. So mwanayetu Dvoice bana, tayari penzi limevuja. Wataalamu wanasema penzi limevuja tena na kila kitu kipo hadharani. Ungana nami Other told you pia. Mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber. Tuanze story yetu kwa undani zaidi, tusikilizane vizuri tu. Nadhani kwa story ambazo tulikuwa tunazisikia, kwa sababu huyu mrembo mwanzo tulisikia kwamba yeye na Simba la Masimba D, kwa maana ya yeye na Diamond Platnumz wako penzini, basi huenda alikuwa na ukaribu na Dvoice na watu walikuwa hawajui, kwa sababu sasa hivi imetambulika kwamba ndiye mrembo ambaye anatoka na huyu Dvoice ambaye ametambulishwa pale WCB. Labda nipite na huu ujumbe maybe kwa faida yako tu ewe mwana Hot Chamber, ili uweze kung'amua madogo, kwa sababu kuna mdau ambaye amelielezea jambo vizuri hapa na kwa nini tuandikie mate ungalipo wino bana, si ndio? Alafu nitakuja pia na stori zangu mimi na evidence zangu, si ndio? Ili uweze kuelewa vizuri kabisa bila shaka, wanasema pasipokuwa na shaka yoyote. Yes, yeye anasema acha ni nukuu tu, maanake nitaka ni kama ni summarize hivi. Ameandika ni baada tu ya masaa machache kupita CEO wa lebo ya WCB Wasafi Diamond Platnumz kumtambulisha Dvoice Jini kuwa ni msanii mpya kwenye lebo yake. Hapa chini ameeleza vizuri, huyu ndo mdau ambaye ametoa hii code, so nisikilize tu kwa makini. Anasema habari zilizonifikia asubuhi hii zinadai Dvoice Jini kaangukia mikononi mwa mwanadada mrembo wa kutupwa Nai Huda. Yani kuna chembe chembe za kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, inasemekana hivyo, sio vile ambavyo wengi wanaamini Nai huwa anatoka na Simba la Masimba D ambaye ni Diamond Platnumz. Hivi kwa nini mtu akiwa maarufu anaanza kufuatwa sana na hawa dada zetu wa mjini bana? So mimi nafikiri kwa Nai inaweza kuwa kweli, I don't know, lakini Nai ni familia pia ya WCB, so maybe alikuwa anafahamu mapema tu kwamba Dvoice ndio ingizo jipya linalokuja, na wanasema wao pia wana kawaida ya kutafutiana mwanamke. Unajua Dvoice ili ya trend lazima awe kwenye mahusiano. Nimesema hiki kikombe kilimkosa Lavalava tu, lakini hawa wengine wote wamepitia hizi mbanga bana. Nakumbuka Harmonize na Jacqueline Wolper. Mbosso pia kidogo ameikwepa kwepa hii, japo sio sana, maanake mwanetu wa kuzaa watoto yule Kilungi bana mwenyewe anajiita hivyo, ameikwepa kidogo. Zuchu ndo hivyo hakuikwepa kabisa, baada ya kuingia tu yeye kaangukia kwa bosi. Aya, Rayvanny ndo kabisa kawasha moto vizuri tu, tumeendelea sawa mwanetu mpaka sio poa.
So hivyo ndio vitu vinavyokwenda. Dvoice tunaambiwa ana date na Nai ambaye alikuwa ni mwanamke wa Moni Central Zone. Mie ni Samba bana, hii hapa ni Hot Chamber. Tuendelee kusubiri makubwa zaidi.